Total.
Tek total, Nyakapondo tek total. Unaona venye anapendeza.
Hapo sasa.
Look at that.
Hapo sasa.
Nyakapondo tek total. Hiyo tek lazima nitafanyia kazi kidogo. Ah, hello. Haki, angalia msichana venye anapendeza. Wacha nikwambie mimi, oh, Rachel Otuoma. Like you look amazing. Let nobody tell you anything. Like you look amazing. Mwenye anachukia hapa huyo ni wivu. Wivu na
Wewe number one. Si unanikacharazanga?
Wapi? Nicharase mtu mrembo kama wewe kwani nimeroga? Ah.
Ama tuko hell guys.
Ah, yeah.
Ama tuko hell.
Ah, siwezi.
Tuko hell guys.
Siwezi charasa mtu mwenye anakaa mrembo hivyo, wewe unapata nguvu ya kucharasa mtu mwenye anajua kumatch nywele, sura, nguo, mpaka kila kitu, mpaka nyumba, decoration ya nyumba angalia, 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 unapata wapi nguvu ya kuhate? Wewe ni hater. Kama uko hapo una hate, wewe ni hater. Angalia. Weka ile ngoma ya Recho, Recho, Recho moto da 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 da. Recho da da da.
Wacha niweke.
Hebu weka hiyo.
Wacha niweke Rachel.
Weka hiyo Recho.
Wacha niweke Rachel.
Weka Recho vizuri ndio watu
Wacha niweke dakika moja Rachel.
Step 1. On the app, enter the destination.
Dedication to our haters.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Huyu ataenda ni kunicharaza. Nenda kufungua live anicharaze. Nishazoea kucharazwa hii TikTok. Niende. Twendeni. Where is my kaki? Ndio my kaki. Naacha ile light wake. Hiyo light naacha iwake.
Tek total, Nyakapondo tek total. Unaona venye anapendeza.
Hapo sasa.
Look at that.
Hapo sasa.
Nyakapondo tek total. Hiyo tek lazima nitafanyia kazi kidogo. Ah, hello. Haki, angalia msichana venye anapendeza. Wacha nikwambie mimi, oh, Rachel Otuoma. Like you look amazing. Let nobody tell you anything. Like you look amazing. Mwenye anachukia hapa huyo ni wivu. Wivu na
Wewe number one. Si unanikacharazanga?
Wapi? Nicharase mtu mrembo kama wewe kwani nimeroga? Ah.
Ama tuko hell guys.
Ah, yeah.
Ama tuko hell.
Ah, siwezi.
Tuko hell guys.
Siwezi charasa mtu mwenye anakaa mrembo hivyo, wewe unapata nguvu ya kucharasa mtu mwenye anajua kumatch nywele, sura, nguo, mpaka kila kitu, mpaka nyumba, decoration ya nyumba angalia, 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 unapata wapi nguvu ya kuhate? Wewe ni hater. Kama uko hapo una hate, wewe ni hater. Angalia. Weka ile ngoma ya Recho, Recho, Recho moto da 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 da. Recho da da da.
Wacha niweke.
Hebu weka hiyo.
Wacha niweke Rachel.
Weka hiyo Recho.
Wacha niweke Rachel.
Weka Recho vizuri ndio watu.
Na huyo.
Mani, nikuimbie wimbo unmute.
Niimbie. Niimbie.
Ile wimbo yetu ni
Sinema zitatolewa.
Siku hiyo itakuwa siku ya ajabu sana, sinema itatolewa kwa watu wote, wabaya watatamani wasione sinema kwa sababu walitenda mambo mabaya.
Rudieni, pull up. Ngoja. Pull up. Tuko na kwaya.
Aya. Aya.
Pull up, pull up. Aha.
Siku hiyo itakuwa siku ya ajabu sana, sinema itatolewa kwa watu wote, waovu watatamani wasione sinema kwa sababu walitenda mambo mabaya. Bwana atawapa pole huku akiwapokea na kushika na mikono, poleni sana, wakipanda pole pole Kuingia paradiso, mji ulio mzuri, Yerusalemu.
Amejaa kwa floor hivi, amemwagika kwa floor, nimeshangaa ni mtoto amemwagika.
Alafu najua, acha nikwambie, nimekugundua kumbe hata wewe unaongeanga ukweli.
Amemwagika kwa
Watu wana kai, huyu Steve mwenye anatomba mkundu ndiye anaenda kutomba akai. Steve mwenye nilimtomba. Kai.
Hapa Kalif Chusi amekuja amesema yeye ndiye alikuwa anatomba huyo. Kwa hao ni watombaji, watomba mkundu.
Steve si anainuanga mkundu juu, mimi namtombanga matako. Sasa hiyo anatia na kisi, aona vile analegea pale anasalimia Cohen. Ah, kama kishoga kienye kimeungua.
Sijaona hiyo lakini ni hivyo, ni ukweli venye amesema. Hivyo hivyo venye Geoffrey amesema.
Kwani ni amuoni vile Steve anafanya huyo shoga?
Iende hivyo. Sijaona lakini hivyo hivyo venye umesema.
Anaaki mtu ni kama ametumwa, ni kama anaogopa mademu.
Hivyo hivyo venye umesema. Wacha nikwambie mimi yenye nimeona.
Kamara hapo. Yaani alizoea matako.
Wacha nikwambie yenye nimeona.
Unajua amefunguliwa matako mpaka inaongea.
Eh? Yenye nimeona ni ya Jennifer. Jennifer na nani? Na huyo mwenye ako na mdomo kama ya pata mzinga.
Huyo kirema kishosho.
Huyo muachi wa Sak mwenye alipea Saki hata tak aka Nyakwari, mdomo kama ya mdomo kama ya papa, akona mdomo kama ile visio mbuta, ametoa mdomo nje, amejipaka mkorogo, mkorogo imemshika mpaka unafikiria ni nini, takataka ya mtaa, mchai mkubwa, anaweka watu kwa chupa, chupa zimepasuka.
Sahi Saki amelala akimulilia, ndio maana ya kwani sahi anatembea kama kirema. Sasa ndio Ngojea.
Chupa zimepasuka, tujue tutashika wangapi, tutaweka kwa mashishi wangapi. Ameshikana na muuaji mwenzake Chenki, ama itakuwa ni Jason. Hao ndio mmoja wao ndio atakuwa next. Tutakuwa tunachanga hapa kwa Jason ama kwa Daviski. Chupa zimejaa, waganga wamewaweka huko. Jennifer penye alishika akaweka Jason, mpaka Jason alikuwa anamlipia mtoto wake school fees, sijui. Kwa sababu nikiona Jason ako na akili, amesoma, ameenda shule, lakini mkisia anawekewa mkuma sijui kuma sijui nini, mpaka anaanza kulipa school fees ya mtoto mwenye si wake. Idiota. Kwanza wewe Jason, you are the enemy of progress. Jason, wewe ndio umeempower malaya wa hii TikTok. Jason, ulaaniwe na pesa zako ziraaniwe. Unatubadilishia hapa chemicals. Sijui leo uko HPV, kesho uko PV2, sijui wewe umekuwa chemistry wapi. Ulaaniwe Jason, wewe ndio unaempower umalaya huko TikTok. Pesa zako ni za umalaya, watu wenu wako ni umalaya, hatuwezi kukusupport in anything. Jason, ulaaniwe na umalaya zako. Wewe ndio umeweka Mbirikimo mpaka amekuwa na kichwa kubwa, kwa sababu tunajua Roko Pilot hana pesa yenye anaweza msaidia nayo. Wewe ndio unaweka Mbirikimo mpaka anakuwa na kichwa kubwa. Wewe ndio umesaidia watoto huko kila mahali. Chili na Daviski, ninyi ni mashawa wengine wakubwa. Tunakuja matanga yenu, tusijue tunaanza kuchangia na tuanze kuchangia Chili. Nataka Chili aende mapema. Chili kuja next, you are next up next. Kufa pigwa na hata taki tukuchangia hapa, idiota. Maraya wasenge wesi, wesi wa TikTok. Ndio mnakuja kunitishia hapa eti nimeipanda live na Rachel, sasa mnasikia vibaya. Rachel is not my enemy. Rachel is my sister. Rachel will always be my sister kwa sababu nachamba Rachel, ana Rachel anajua hapa ni TikTok. Mnasikia vibaya juu ya nini? Kwa sababu nimepanda kwa live ya Rachel. Chofri tunatusiana naye hapa kila siku. Si Chofri yako hapa kwa live yangu. Chofri ndio wako kwa live yangu. Sikia vibaya pia. Hey, Chofri alidinya mabwana zenu idiots, marehemu nyinyi. Wachawi wa TikTok, mshindwe katika jina la Yesu. Mshindwe. Kwanza nikifungua ibada nitawaiburia vibaya sana. Idiots. I don't care about you idiots. Wachawi wa TikTok. Chiri matanga yako next. Chiri tumekumbukia mataka wewe na Daviski. Mmoja wenu ndiye anaenda next. Tutawachangia hapa. Tutawachangia hapa. Omoto uliepa wewe, uliepa mapema. Omoto uliepa mapema, ulikuwa na party. Wewe venye ulikuwa unanichongea chongea hapa. Ulikuwa na party uliepa mapema. Omoto, you could have been the next hapa. Wewe you could have been the next. Wacha Jason akue next. What? In fact, wacha nimecancel hiyo. Toa ya Chiri, weka Jason. Guys, Daviski, toa Daviski. Weka Jason akuwe next. Nimechange mind, weka huyo Mkisii. Jason akuwe ndio next. Chukua Jason next. Idiota. Idiota, mnatishia nani? Mnatishia nani mimi? Mimi. Ha? Who are you? Who do you think you are? What the fuck do you think you are? Mpirikimo mkora mnuka mkundu mwenye hajanyonyesha mtoto wake hata even for 6 months. Kama mtu kafupi kama nyundo.
Kananuka damu na mkundu. Mkundu peke yake nilidinya mpaka ikapasuka ikafunguka ikawa kama ya firimbi. Takataka ya municipal ndio anakuja kutuambia nini? Mtu mwenye hana mbele wala nyuma, mamake amelaaniwa, social yake amelaaniwa, yeye amelaaniwa, mwenyewe kidonda ichapona. What the fuck? What the fuck are you guys telling me? Alafu natuletea Jennifer. Jennifer muuza mkundu, mtu mrefu kama mlingoti, alafu achui kuusha anakunia. Nilisikia kuma yake inakunia ovyo ovyo, ananuka matako. Eh? Anashikana na chokora ingine yenye me breach from left, right and center. Huwezi mjua tangu alizaliwa na sasa huwezi mjua. Takataka yenye iko na matamshi mbaya ndio inakuja kujifanya he has an opinion. Ameoa sack. Eh? Mtu watch. Rachel Otuoma is not your person to. Sasa hivi nikipanda kwa level ya Chris mtasema Chris ni traitor. Chris akikuja hapa pande kwa level yangu mtasema ni traitor, amewapetroi. Mmeweka kwa mkundi yake, mnamrishanga, mnamtumianga rent. Mnatumianga Chris rent. Ama mnamrishanga. Siwezi kuwa na marafiki kwa hii life. Siwezi kuwa na marafiki kwa hii life wewe wewe. Kunguni siwezi kuwa na huyu mwenye anaitwa takataka anaitwa nani huyo? Huyo Jennifer. Jennifer, kwanza wewe umechukua mkisii wetu, umechukua Jason umemweka kwa mkundu, umemfungia kwa chupa, amekusomesea watoto mpaka wamefika mahali wamefika. Umechukua Chiri Mkare, umemweka kwa mkundu, amekusaidia, amekulipia renti mpaka mahali umefika. Isitoshe umechukua Daviski, umemweka kwa mkundu, amekufikisha mahali umefikisha. Eh? Takataka mchawi mkubwa wewe Jennifer. Muachi. Umeharibu maisha ya ndugu yangu Jason. Maisha yangu ndugu yangu Jason umeharibu kabisa, umekula pesa yake left, right and center. Eh? Umeharibu maisha ya Daviski, umeharibu maisha ya Chiri. Kila mtu unaharibu maisha yake. Okay, wacha ninyambe. Ah, good. Umeharibu maisha ya kila mtu hapa. Idiota. Umeshikana na Nyakwala. Umeshikana na Nyakwari mchawi mkubwa. Mwenye ako na sura inafanana ya Goliath. Ako na sura inafanana na ya Goliath. Nimenyamba vizuri by the way, nimesikia vizuri. Anafanana na sura inafanana ya Goliath. Eh? Mdomo ni kama visi baba inafaa kumeza mate. Mdomo kubwa hii. Nataka hii. Nyakwari akana mdomo. Imetoa hivi kama mavi ya kuku. Takataka ya municipal idiota. Mara ya mzenga mwana mdinyana huko. Mmeshikana na mbirikimo kama mtu kafupi kenye kananuka makwapa. Mmeshikana na mbirikimo kama mtu kafupi kenye kananuka. Amekuja kushikana na shoga wake. Huyo shoga wake ametoka hapa before acha ajipanguze mafi. Yeah? You think you are something. You are not nothing. You are no, you are a nobodies. I can confirm on this headquarters. Nyinyi ni maumbwa. You are nobodies and you will never be anything. Chiri, matanga ni yako next ama tutachukua nani? Mtuchagulie mwenye tunachukua takataka za Mwenyezi. Eti mnakuja kunipea pressure mimi. Eti nisikuwe na marafiki. Mimi nisikuwe na marafiki kwa sababu ya maumbo kama nyinyi. Eti nisikuwe na marafiki kwa sababu ya maumbo kama nyinyi. Eh? Eti mmeona nimependa kwa Rachel Otuoma, mnaanza kukasirika Rachel Otuoma eti is a traitor. Traitor ni huyo Jennifer Mudinywa Mkundu mwenye alifuriza Jason for 3 years. Jason alimsomeshea mtoto mpaka amefika high school. Jason, rudisha pesa ya Jason. Rudisha pesa ya mkisi mwenzangu. Jason ulikoniwa. Alikukoni Jennifer. Na makwapa inanuka alikukoni. Rudisha ya pesa ya oxygen HP. Sijui, sasa Jason anaweza kuwa anajiita HP 2QP B oxygen. Rudisha pesa ya Jason. Mbirikimo. Hata ukitipu kuma iwezi acha kunuka. Hiyo shida si ya kutipu. Ni kunuka tu unanuka kwa sababu umekufa ndani.
Afadhali unaonyeshe mtoto wangu kwa sababu mtoto wangu anaweza kufa na ufundo. Unaoga mara mbili kwa siku. Unaoga mara mbili kwa wiki, mtoto wangu asinyonye matiti akufe. Ii, unaweza suffocate mtoto wangu. Emma ndio mtoto wa idiot. Afadhali Emma. Malaya. Hata huyo Emma ni venye alikukataza, ulikuwa unaramba Emma kuma. Emma hata alichoka kuramba kuma. Guys, Emma alikuwa nikiwa hapa alikuwa anaramba Emma kuma. Alikuwa anataka Emma anaramba kuma Emma, alafu ananiambia nidinye Emma. Na mimi nilijua nikajua ndiye atakuja kulinda mtoto wangu, nikasema sitaki kudinya Emma. Alikuwa anaramba Emma kuma, anaambia Emma murambe kuma. Emma anajaribu kuramba kuma, nasikia inanuka vibaya. Emma hataki kuramba kuma. Nilijua tu huyo ndiye atakuja. Mimi ndio maana sikumdinya mimi. Ya, mimi nikasema hapana. Nikasema zia hii. We, kumbe I was very smart. Oh. Now Mungu ndiye anaonyesha mbona sikuwa nataka kudinya huyo Emma. Eh? Huyo alikuwa na alimuramba, alikuwa anamramba kuma, alikuwa anaramba Emma kuma. Si niliwaambianga kitambo, si hata sahi. Mramba kuma. Mramba kuma na akiona kuma tu hivi mdomo ulimi natoka nje. Mshenzi, malaya, mzenge. Sasa wameshikana na Nyakwari, Nyakwari of all the people, mdomo inakaa kama matako. Hata hakuna kuma yenye inafanana na Nyakwari, mdomo ya Nyakwari. Anakaa kama matako ya sijui nini, matako ya kangaroo, sijui kangaroo yenye imesaa before miaka yake ifike, imepasuka mkundu. Yaani sijui naweza mfananisha na nini. Mdomo inakaa vibaya, meno imetoka nje kama ya konokono. Sijui hata konokono inakuanga na meno. Amepatana na mtapeli mkubwa Jennifer, mnuka makwapa, mnuka miguu. Kuna miguu kubwa kama Msudanese. Ukimpandisha kuchua ananuka makwapa, ananuka miguu at the same time. Huwezi jua ni kinembe inanuka ama ni nini. Ah,
Hey, Captain,
are you doing, my brother?
I come here and I want to warn Mwiti. Mwiti akiendelea kuinsult mamangu, nitakutumia picha ya mamake.
Umeona venye amekanyaga mamangu from nowhere.
Mimi nawaambia, trust me 100%. I come to warn Mwiti and this one go to record. Mwiti, umejua situation ya mamako na ujue vile mamako pia anatembea. And it will be very
Lakini this is very serious. Unaona venye Mwiti ameshindwa kututusi sisi, anaendelea kutusi mama zetu.
mimi naambia na umejua guys, msije ukasema mimi sina heshima kwa wazazi. Mimi I'm trying to be me and Mwiti is trying to consult, anajaribu ku embarrass.
A big bastard.
Wacha nikwambie, mama zetu hawezi kuwa beautiful mtu akisa kuwa mzee.
Aha. Sasa ndio nimeshindwa. Umeona venye ametusi mamangu?
Yeah. Mwiti akiendelea hivyo, captain, trust me, nitakutumia picha ya mamake. Amejua situation ya mamake.
Mimi hata
You know myself, you know yourself. Mimi I know your mom na unajua condition ya mamako, you know condition ya mamako very well, na hiyo ni muumbi la Mungu. Ukiendelea hivyo, trust me,
kwa sababu nimeona anatusi mamangu, nimeshangaa Mwiti.
trust me.
Mimi Mwiti sijatusi mamako, nimekutusi wewe.
No, because Mwiti can insult our mothers, na yeye mwijua situation ya mother yake, hata watu watambully worst. He knows very well.
Mimi nimeshangaa ninaona anatusi mamangu, sijui mara anatusi babangu, babangu alikufa.
Mwiti, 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 Captain, Captain, mwambie Mwiti kama ataendelea hivyo nitaleta mamake hapa vile mamake anatembea, nitaleta cousin zake wote hapa, nitaleta kila mtu hapa.
Alikufa kitambo, hata yuko kwa hii dunia anamtusi.
Wewe Mwiti,
Mwiti, this is a warning to you, my brother. This Mzee Ojwang. Chomani Nyambe.
And you know very well mimi namjua
Mzee Ojwang, Chomani Nyambe. Wacha nikwambie, Marsabi.
Captain, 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 mama ya Mwiti alinipigia
Marsabi. Aha.
kuniambia yeye ana yuko TikTok niache kummention. But I want to tell mama ya Mwiti, I want to tell mama ya Mwiti, mwambia mtoto wako awache kuinsult watu.
Unaona mimi sister yangu amenipigia simu. Sister yangu amenipigia simu akisema, sister yangu amenipigia simu akiniambia I don't like venye mamangu anatusiwa TikTok. Nafaa niwe nimemwambia wachana, nikamwambia wacha niongee na Mwiti usimweke. Sasa Mwiti angekuwa ndani. Mimi ndio nimeongea na sister yangu
Guys, sio uongo. Mama ya Mwiti call me akiwa na Mwiti.
kwa sababu anatusi watu wenye achua, anatusi akina nani? Unajua Mwiti anafikiria kila kitu.
Mama ya Mwiti call me akiwa na Mwiti.
Aha.
Mwiti, your family is not perfect. I know your family very well. Try, ukiendelea hivyo, try to mention my mom again. Try. Try nilete video ya mamako hapa akilewa. Jaribu.
Jaribu presidenta. Jaribu Mwiti jaribu.
Umejai guy. Hata juzi Omondi alikuwa nani, Omondi ameinsult karibu 6 months.
Aha.
Mimi nilimpea tu moja peke yake, anajaribu kutafuta sympathy.
Lakini pia wewe pia usameangi.
Na wacha nikwambie Captain, I respect mama ya Mwiti.
Eti past condom. Past condom lakini pia wewe.
I respect mama ya Mwiti because mama ya Mwiti called me kuniambia yeye hayuko TikTok, niachane na story zake TikTok.
Eh. Eh.
But why Mwiti insulting my mother?
Lakini sasa kijana, mimi hata sijatusi mama ya Mwiti, hata sijui mama ya Mwiti sijamtusi. Mwiti ndiye amekuja hapa anaweka mamangu na papangu anawatusi, chini malaya watu alafu.
To Captain, mwambie Mwiti mimi atoe mama yangu kwa mdomo yake.
Hmm? Nitamfikishia habari.
Akiendelea hivyo Mwiti, Mwiti ukiendelea, wait, number one Captain kidogo tu.
Namfikishia habari.
Number one Mwiti, umejua condition ya mamako. And you understand very well. Nikibring picha ya mamako hapa na mamako akitembea, watu watasema nimedisrespect mamako. Tafadhali Mwiti, let us to keep line. Tafadhali. I will send to Captain Samir mama yako. Ukiendelea hivyo, nitamtumia. Trust me.
Hii itakuwa siku mbaya kwa biashara.
Na itakuwa the worst, itakuwa the worst thing.
Hiyo siku guys, hapa itakuwa
Mimi hata nataka kupigia cousin ya Mwiti, nimpigie cousin ya Mwiti, ambie Mwiti aache kuinsult my mother. 'Cause nawajua si wako hapa karibu na kwangu.
Aha.
Hata na can even go there nimwambie please, mwambie Mwiti awache kuinsult my mother.
Yaani hata sijui by then mbona kwa sababu mimi hata sijatusi mamake.
Mwiti,
Kaliva ndiye amekuja hapa amesema, Kaliva amesema alikuwa anadinya Mwiti mkundu. Mwiti ndiye alikuwa anapenda over na mdinya.
Captain, ambieni Mwiti vita yangu kama tunataka kuinsultiana mamadha, vita yangu na Mwiti itakuwa World War 3 kwa hii TikTok. World War 3.
Hatarudia, I'm very sure hatarudia kwa sababu ametii.
Mwambieni Mwiti kama ata continue kuinsult mamangu, vita yangu na Mwiti, I don't want to insult parents, guys. I don't want any, I will address you kwa podium today. Mwiti, if you go will continue insulting my mom, I will bring your mom here.
Lakini Mwiti amesi. Unajua hata mimi unajua sijatusi mama ya Mwiti. Mimi nimetusi Mwiti, nimesema yani msiochongi chomoa ni nyambe.
Guys, at up Mwiti, me I don't have time kureason. Guys, mimi mambo ya kureason na mtu kuruhusiana maneno nilipita.
Hiyo Marisavi alimaliza hiyo kitambo alimaliza.
When you are trying Mwiti, Mwiti is trying to bring himself back to TikTok. And the way anaendelea,
Eh, lakini airudi. Ajui president peke yake alipaki aliponea. Unajua wewe peke yake ndio umeponea TikTok.
yeah, so yeah, she's trying. Hata jana nilikuwa kwa ranking. So she's trying.
Unajua wewe peke yake ndio but Mungu anakupenda. Unajua wewe peke yake kwa TikTok ile ya zamani wewe ndio umeponea peke yake.
Yeah, Mwiti is just trying to bring himself on TikTok, but anana bring in a bad way. Unaelewa? Captain, trust me. Mwiti akiinsult mamangu tena. Mwiti is the same person.
I trust you. Me I trust you.
Wacha nikwambie. Mwiti is the same person call me akiwa na mama yake. Mwiti, you call me na namba ya mama yako kuniambia because you know I know your whole family, entire family. I know the conditions uliweka mamako mpaka nikakupigia kelele ukakuja ukachukua mamako. Watu walikuja hapa kuanza kuniinsult. Mami, I was just trying to help your mom. Utoe mamako mali ulikuwa. You know the situation mamako alikuwa. Mwiti, I don't want to come here with evidence. Wewe utakuja kuniinsult.
Ah, wacha akuja abishane. Nimeona watu wengine wanaandika hapa pia hata waseme na kampani.
Wewe utakuja hapa kuniinsult and once I bring your mom here utaanza kutafuta sympathy.
Eh, itakuwa sympathy seeking.
Tafadhali. Mamako alisanipigia tukakuwa na heshima tafadhali because it's someone I know. Tafadhali Mwiti, kama una insult, don't insult my mother. Mamangu anauza sukari nguru na mimi nilisema hapa mamangu anauza sukari nguru.
Yes.
So wacha ni kwa number one, mtu mama yetu wasazoeka.
Mimi mamangu ni slay queen guys, hausi yani sukari mkurua or anything. Mamangu ni slay queen.
Wacha ni kwa number one, mama zetu wazazeeka. You don't expect our mothers wavae kama slay queen.
Hata last time mimi na tulitoleana, mimi na Marisafi tulitoa mabibi mama zetu tukasema kama mnataka kuwa date wako very single, mnaweza wa date.
Yeah, Mwiti, ukitaka kudate mamangu, mamangu ako nyumbani, enda kwa mdinye huko.
Tuliwapea for free tukawaambia kama mnataka kuwa date mdate mapema.
But stop mentioning her every time, every time, every time.
They are very ready.
Mwiti, Mwiti, wacha nikwambie Captain, I will insult Mwiti. Mwiti mwenyewe anafikiria kuna chenye sijui kwao. Mwiti, I will insult your hey, Mwiti, try me.
I like that.
Mimi wacha nikwambie Captain, I'm just trying to avoid Mwiti because walinipigia simu wakiwa na mamake. Mamake akaniongeleza kama mtu mzima.
And mimi I understand ni kwa sababu ni mzazi.
Ukasema heshima idumu.
Nikamwambia heshima idumu, but Mwiti is insulting my mother.
Si hata mimi nimeshangaa kwa sababu Mwiti nimeshindwa. Mwiti is becoming, yani Mwiti akofoka. Nilishangaa Shapo yananiamsha eti oh, Mwiti anatusi, ameweka picha ya mamako na babako anawatusi. Nikashangaa Mwiti.
Yeah, by the way, I feel very bad bila na insult mother yako na mamako.
Sasa Hata wacha mtu, mimi hata sikuwa nimemtu.
Leave alone even my mom.
Mimi kitu yenye nilifanya hiyo makosa hiyo siku ni ku Karifa alikuja kuomba do kwangu. Nikamuulizia kwani Mwiti akusaidii? Akasema Mwiti venye nilimudinya aliacha kunisaidia.
And guys,
Nikaulizia Karifa, ni ukweli unasema Mwiti wewe ndio ulikuwa unadinya Mwiti ama Mwiti alikuwa anakudinya? Akaniambia Mwiti anapenda kudinywa. Mimi ndio nilikuwa nimemdinya na nilimdinya yote yote alikuwa anakuja Malindi. Karifa akaconfirm. Nikamwambia hivyo kwa ukweli, nikasema usiseme uongo. Karifa akasema nimemdinya Mwiti.
Lakini captain, Why don't we insult ourselves with our personal issue? Why bora tuna involve wazazi kwa mchambo yetu?
Mimi ndio nimekataa, nimesema ndio siwezi anza kuanza kutusi mama ya mtu, mama
Mimi Mwiti naye huta insult my mother nikunyamazia. I will bring your mom here.
Mimi mama yake simjui na simleti hapa kwa sababu sitaki mambo yake.
For sure. I will bring your mom here, Mwiti. Trust me.
Lakini Mwiti nitamkanyaga. Ni mseo chwangi alafu yeye ni chomwa.
Na Mwiti, this will be Mwiti, and this will be the worst tea kwa wazazi hautaipona. And you know very well the way you used to treat your mom. Try me. Nikakupigia kelele hapa at least nisaidie ukakuja ukatoa mamako.
Hakuna kitu yenye inamuumanga kama ile yenye unasemanga chomwani chomwani chonyoma chomwani nyambe. Hiyo ndio hiyo inamfanya anarukaruka kama popcorn.
Ah, wacha aendelee tena captain.
Chomwani nyambe.
Wacha aendelee.
Hata nitakurudisha kasi very soon, nakurudisha kasi.
Wacha tu aendelee. Ah, waambie Mwiti aendelee. I insult wazazi wangu na yako tena. Huwezi kuwa una insult wazazi za watu na wako perfect.
Na tushamletea mama yake hapa by the way, tumefanya heshima. Mimi hata sienda kuchunguza hata I've never even interested kujua mama yake venye anaonekana. I've never even been interested.
Wacha nikwambie captain. Mimi wakati nilicall kuja hapa ku call out Mwiti, one of his relative aliniambia kindly talk to Mwiti asaidie mamake. I come here to call out Mwiti.
Mimi nimetumiwa picha ya mamake.
Na wacha nikwambie captain, I want to tell Mwiti, charity begins at home. Hakuna vile maisha yako itakuwa perfect without helping your mother. Period. Charity begins at home.
Hiyo ndio.
Hiyo kelele nilikupigia hapa kwa hii app ndio maana ukikuja kwa chukua mamako.
Ndio maana alisaidia, ndio maana alianza kuchangamka kidogo. Ndio si ndio nakwambia mimi nilitumiwa a lot of evidence hapa, nikaambiwa kanyaga fanya nini. Nikasema, you know what, I'm not going to react and do things because of people want me to do things.
Na captain, mimi nataka kwenda nikamwambia Mwiti wiki, Mwiti hivi. Akitaka 103 kwa hii app, ataje mamangu tena.
Yes.
103. Ataje mamangu na watu watambuli juu ya hii story, hiyo story pia picha italeta.
World War
Trust me.
World War 3.
Na nimemaliza. Thank you.
Thank you, thank you my brother.
Tuonane.
Nikuulize swali moja before ameenda. Ameenda, nilikuwa nataka kumuulizia Sheria yako wapi? Nilikuwa nataka kumuulizia Sheria yako wapi guys? Ameenda mapema. Na venye niko invested na hiyo story ya Sheri Sheri. Nataka Sheri Sheri warudiane. Sasa ameenda bila kuniambia guys. Guys, wacha nikwambie Mwiti guys, mimi sitaki kutusi mama ya Mwiti guys, because kutusi mama ya Mwiti is not going to help me anything. Yeye wacha tusi mama yangu kwa sababu mimi I know my mother is good.
Ulikuwa unataka kuuliza aje?
Aki, nilikuwa nakuulizia my brother kama umerudisha roho chini, kwa sababu niliona ulikuwa na roho imepanda juu alafu hutaki kurudi chini. Nimekuomba msamaha, nimekupembeleza, nimekwambia aki si urudishe tu Sheri Sheri kwa nyumba aki. My brother.
Aya, wacha nikwambie captain, wacha nikujibu. Break up tumeachia small boys. Sisi big boys we don't break up.
Thank you. Thank you.
So guys, I want to say Sere is the wife na ni mama wa mtoto wangu.
Thank you. Wow.
Soon pia hata akirudi, I don't know kama niko na time kuja ku
Thank you so much because that's a very beautiful.
mimi guys, things inasolviwa and nimesikia kila mtu akiongelelea and pia mjua sometimes not every time ni kuja hapa kwa social media sijui nini ni explain sijui tunarudiana lini sijui nini, but Sere maybe yeah.
No, usi explain. Hiyo na sitaki hata mimi explain. Unajua mimi hata naambianga hata nilikuwa nimeambia bibi yangu Kama tutakuwa na marafiki, tutakuwa na marafiki wenye wako kwa ndoa. So mimi nilikuwa nikasema ukitaka kuongea na mtu, ukitaka consult, ongea na Malisafi.
Yeah. So guys, I want to say we are good term na Seriseri and maybe soon it's gonna come back.
Thank you. Thank you so much.
Yeah, I learned maybe guys, siwezi sema kama yeye ndiye alikuwa na
Thank you.
siwezi sema kama yeye ndiye alikuwa na makosa ama mimi. Guys, we all mistake.
Hakuna kwanza hata ukisema hakuna, there is no relation.
We yeah, we all made a mistake. We all made a mistake and people learn from their mistake.
Yes, we all make mistakes.
I can't say hata mi siwezi sema kama mimi nilikuwa perfect.
Exactly.
Siwezi sema hata yeye pia alikuwa perfect.
Hivyo hakuna
So we are just trying, we fix where we get wrong and we continue with life.
two imperfect people coming together to make it perfect. Two imperfect people coming together to make it perfect. I can't wait.
Yeah, to make it perfect. So to make so people learn from their mistake, guys.
Yes. Thank you so much. Thank you so much, Mr.
So
That's the best news nimesikia leo. My wife is coming to Nairobi very soon.
Seri Seri, and I want to say
Atakuja watembelee, atakuja watembelee.
Seri, siku akirudi nikiwa podium itakuwa nitakuja mwambia aseme tu hi tu, awave tu mkono hi.
Hivyo, hivyo ndio inafaa.
Hivyo tu na hata mambo mingi hata ongea ninamwambia atuwevia tu hivyo.
Na what Malisafi, Malisafi, tamaa wachana nayo kabisa, wachana na kila kitu. Like there is nobody who will be better than your wife. Your wife is the best thing that has ever happened to you. You know? Wachana nayo. That woman uko na mtoto na yeye, she's very beautiful, she's very smart. Hata hakuna, hata hapa nje ukikuja utafute, hakuna mtu anaweza fanana na yeye. Eh? Unaona kama mimi sasa niko na kiburi hivi naongea vibaya kwa sababu najua I'm a married man. Sitaki mtu yeyote, sitaki mtu yeyote akuwe mrefu, akuwe mfupi, akuwe mwelevu. I don't care.
Ah, sasa captain akikuja nitakupigia simu msalimie.
Mimi hata nataka kutuma bibi yangu akuja hapo cause I want us to be family. Si mimi bibi yako na mimi na wewe tukue family friends, watu wenye wameoana peke yake.
You want to be family friend.
Unajua hakuna watu wenye wameoana hii TikTok tena. Tukue family friends. Yeah?
Yeah.
Tukipata shida tuna
Aya, sasa captain, niko kazi nafanya kitu hapa, tutaongea.
Okay, thank you my brother. Durus, Durus, Durus.
Ah, thank you.
Ah, Malisafi ndio huyo guys. Baby, ulikuwa unasema nini?
Sijasema kitu.
Ah, Durus.
Hata sijaenda kwa ana duka.
Hajamaliza bado.
Namaliza maybe.
Wako huko, mpigie simu tusikie kama wako huko.
Simu yenye niko nayo live ndio naweza piga naye.
Uko na simu mbili baby, na zote ziko na credit. Piga simu, tukisikia wako huko nitakuruhusu uende. Uangalie kama wamemaliza. Why are you praying hivyo guys?
Okay. Kuna pesa nafaa nitume.
Eti kuna pesa unafaa kutumia, unafaa kutumia nani pesa? Guys, mimi acha nikwambie hivyo ukweli. Kutusi bibi ya bibi sijui mama ya Mwiti, sina hiyo nguvu ya kutusi mama ya Mwiti. Mama ya Mwiti wacha atusi, Mwiti wacha atusi mamangu. Hata akitaka aenda amuoe waoane. Hainihusu. Hainihusu hiyo, inihusu mimi. In fact Mwiti angejua atusi bibi yangu, akitusi bibi yangu hiyo inaweza niumiza. Mamangu what do I have to do with my mom? My mom is not me. Si demu wangu, mamangu si demu wangu. So hainihusu. In short, Mwiti nikimkanyaga nitamkanyaga mimi. Mimi sitamkanyaga na mama yake, nitamkanyaga yeye penye yako.
Hao watu wako kwa duka?
Hello?
Wako kwa duka?
Bado sijafika, nimepitia cyber kwanza.
Sumpigie usikie.
Sina credit na iko online.
Ah, bibi simu yenye naweza piga nayo direct ni tuko nayo live.
Oh.
Mbona umenyamaza?
Oh, najibu mtu hapa kwa kazi, solving a problem. I won't be able to find anyone today. Nilikuwa najibu mtu alikuwa anataka ni msaidizi. Hello. Hiyo ni shapo umeongea na yeye?
Mm.
Hakuna watu kwa duka?
Ah, sijui mbona nahisi nimekasirika hivi leo.
Umejaa ngori.
Eh, sana.
So kuna mtu mwenye ameongea vibaya. Kanyaka mtu baby. Mi haki siwezi enda kuchukua pombe mengine guys. Siwezi enda, nimelewa.
Mimi sitaki.
Maybe kesho asubuhi ama leo usiku kabisa kwa sababu sasa hivi. Unajua sasa ni saa ngapi baby?
Mm.
Guess what's the time?
Ngoja nikwambie. Usiniambie.
Aha.
Mm.
Saa ngapi? Ukipata na kutumia 10K.
Ai.
Ah, usigoogle, sema sahihi.
Aya.
Sema sahihi baby, una Google.
Acha nifungue hata kamera.
Sema sahihi ni saa ngapi? Usigoogle na usiangalie huko
Sina hesabu ndio hii. Ndio hii mkono.
Usiangalie huko chini kwa comment section. Niangalie hapa, niangalie hapa. Saa ngapi?
Agi. Ah.
Unaangalia chini comment section sasa.
Sijaangalia, ona baby, acha nihesabu. Mnaangalia juu hata siangalii comments.
Aha.
3.
Angalia juu. Angalia juu baby.
Ni 10.
Hakuna 10.
Ni 10.
Hebu hesabu venye umehesabu. Mpaka ukafika 10. Hesabu venye umehesabu ukafika 10.
Si nimehesabu vile nakuamshanga 3.
Hesabu venye umehesabu ndio ukafika 10. Na si hata si 10, hata si 10.
Nimehesabu 1.
Si tumepata ndio nikwambie hivyo. Hesabu venye umehesabu ndio tujue venye umefika 10.
Ah, ni 10 baby, hakuna.
Umehesabu aje?
Si ni 10. Na kuamshanga 1. 1 ya huku ni huko kwenyu ni 3.
Okay.
3 something, 3:30 hapo 3:40.
1 and 3:30. Hesabu sasa mpaka ufika 10. Si wewe ndio umesema peke yake hesabu.
1 2. Okay. 2 ni 4.
Aha. Aha.
3 ni 5.
Aha.
4 ni 6.
4 ni 7.
Si 4. Ni mimi nimehesabu vibaya. 3
3 ni what?
ni 3 ni 1 ya huku.
Aha.
3 30, 340. 4 ni 2 ya Kenya.
Aha.
Sawa.
4 am ya huko.
5.
5 ni
Umenichanganya.
Then nimechanganya. Nataka uhesabu.
Umenichanganya baby. So wewe unyamaze, mi niongee.
Uniambie Wacha ninyamaze, nimenyamaza siwezi ongea tena.
Okay. Tumesema 1 ni 3. 2 ni 4. 3 ni 5. 3 4 ni 6. 5 ni 7. 8 ni
9. Ni 8.
Aki baby. 8 ni 9. So si nimehesabu hivyo?
Sasa sasa hii Kenya ni saa ngapi?
Ni 6.
So
Na nimehesabu mpaka 6.
Na hapa ni saa ngapi?
Na hapo ni 10.
Kulingana na hesabu yako, si umesema 6 ni saa ngapi?
6.
Wewe ndio umehesabu
Si nimesema 6 ni 10.
86 in 10.
Eh,
Hivyo ndio umesema?
eh.
And that's your final answer. Wacha tuseme hivi, na nikipata, ukikosa unitumia 10K, nikikosa nikutumia 10K. Deal?
Ai,
10K each, tutumiane 10K each.
ukikosa.
Nikikosa kama si wacha kuguga baby, angalia hapa, weka mikono chini.
Ndio hivyo kama.
Eh, hata mimi naweka mikono yangu. Weka na wewe mikono yako chini.
Eh.
Ukikosa, nikikosa, mwenye anakosa anatumia mwingine 10K. Sawa? Sawa? Mkono mwingine sioni.
Hapana babe, sahii ni 9. 9 asubuhi.
Usichange, ulisema ni 10.
Ni 9.
Ulisema ni 10, 10 what? Sema sasa exact number.
Hakuna. Mi najua tu ni 10, sijui hizo zingine.
Mimi wacha niseme Kenya saa ngapi? Sasa ni 6:36 na wewe sema US.
Kwa sababu nimesema 6.
Hapana, hujasema 6. Mimi nimesema na wewe sema Kenya ni US ni saa ngapi?
Nimehesabu mpaka 6. Si ni 10?
10 what? 36.
10:36.
Uko sure hiyo ndio yako? Pepa mikono tu. Ah, baby.
Ya South Dakota ni saa ngapi sahii?
Ah, beba idiota. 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 Wewe umecheat, tunaulizia watu za saa ngapi?
Si ni 10.
Ah, umecheat imagine. Ah. Ungewin peke yako, lakini ningekuchanganya hata ungewin.
Si ni 10:36.
Ni 11:37.
Ah.
No, baby, ni 10:37.
Eh,
Mbona umeweka pete yako iko upside down? Kwani nimekufa? Nisikia mtu akikufa ndio Mungu ameweka upside down.
ah, maybe niweke hapa.
Eh, mbona inageuka hivi imeangalia chini?
Si kwa sababu ni kubwa.
Kubwa aje?
Ni kubwa, si size yangu.
Tangu lini?
Tambo. Hii ndio mzuri, hii inazunguka zunguka.
Acha ninyamaze. Nyakwale wamekufikia.
Mimi mbona?
Ndio wachawi wakubwa hii TikTok wanaroga kila mtu anakufa. Ti shida akili.
Ona watu na wao wameanza kusema sikuli. He.
Ni ukweli ukweli.
Na leo napika nini baby?
Hata uchu unapika nini? Si ni ukweli sasa inamaanisha ukweli. Mi nalala. Mi nikilala naamka, sasa naenda nijifungie kwa kitanda nilale. Nilale kutoka 10 mpaka 5 p.m. Niamke 5 ndio niende nichukue pombe ingine nilale tena.
Tutoke live hata bibi, nasikia vibaya. Tutoke live.
Oh.
Nasikia vibaya.
Bye, Durus guys. Bibi yangu anasikia vibaya, so I have to go. Durus. Durus.
Hadi kuna siku tukapigiana na Bansi simu, Bansi anasema ni comment section wanasemanga majina za watu. Jina za Rachel hapo ndio tu nicharazwe. Na hata mi ukiangalia sijawahi hata guzana na mahali na huyo Captain Sammir, but yeye unicharazanga. Lakini nyinyi Rachel, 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 yaani mnafurahingi mtu akicharazwa. Sasa mi nimempandisha and there is nothing somebody can do about that. Nothing. Yes, Kaylee alisemanga hata hivyo. Kuna day alisema aliona recording yangu nikisema that kwa nini yeye unicharaza. Akasema ni juu mimi ni rafiki ya ex wake. Na mostly mimi napatanga mcharazo through that man because of Hannah, because mimi ni beshte ya Hannah. Hata an example, a good example pia ni anytime mimi nakwanga na charazo ama na trend TikTok na mcharazo, Bansi lazima ingizwe hapo, ama Bansi akicharazwa lazima niingie hapo. Inakwanga hivyo. So mimi nilikuwa na charazo because I'm a friend to Hannah. That hiyo I make sense. Na alisema juu wewe ni rafiki yake, birds of the same feather flock together. Akanicharaza na alisema atazidi kunicharaza juu mimi ni rafiki ya Hannah. Hivyo ndo alisemanga hivyo. Hivyo ndio alisema. Edna, yes, Bansi is my bestie for life. Nimesema hata kila mtu and everybody on even my parents wanajua that Bansi is my bestie. There's nothing can change about that. Yes, Edna. Yes, Bansi is my bestie. There is friends and there is bestie. Bansi is somebody who I can trust with all my fucking life. But there is some friends you just keep them friends. Know the difference. Bansi is not even a friend. Bansi is a sister, is a small sister. Period. Bansi is a friend stroke sister. Mimi wazazi wa Bansi wananijua vizuri sana. I can call them anytime. That is a family. Bansi is a family, not a friend. And there is friends. Bansi is somebody I can trust with all my life. But there's some friends you cannot even trust them. There's some friends you keep friends. Yani friendship ikuwe tu hapo. But for Bansi is a friend. Ah, bana, know the difference, Edna. Usifanye ni kublock bure dadangu. Know the difference. Hata we kwa maisha yako, jua rafiki yako na best friend yako. Somebody you call a family. Edna, jua friends. Unaweza kuwa na more than many friends, but there's only one friend una trust, and that is, for me it's Bansi. For me it's Bansi. Yeah, Bansi is it's a family. And kuna watu unaweka kama marafiki tu, wako tu.
Osiepa.
Thank you, very important, Edna. Umejua the difference. Wewe nasikia umedinya bibi huko Kisumu sana, rudi Nairobi.
Si ndio, si ndio? Hakuna kitu nzuri kama kudinya kitu yako. We, congratulations for the first time. For the first time nimescroll nikapatana na picha ya ndugu yangu. Congratulations. For the first time.
Yeah, Omondi, you know, next week nini anaenda huko, ako around.
Oh, and nimeona kwa around ndio maana nimepanda kusema congratulations, it is working. The fact that he's around, it means it is working.
Yeah, he's around for 4 days, 2 days, a day for Kabondo Tektotar, then kwao, then arudi.
Oh, and 3 days amezipanga hivyo. One day ni yako. Eh, wow. Eh.
Yeah, a day is going for home, anaenda home.
Odhi dalau.
Yes.
Wongo.
Hai. Eh, donge momiyo biro duogo chon.
Eh, to God be the glory. Koro kidwaro ne, kidwaro wacha. Hiyo siku naweza vaa black na goggles alafu nikae bodyguard.
Uliona bodyguard wetu kweli? Ulimuona?
Oh, by the way mko na bodyguard.
Ulimuona?
Nilikuwa nimesahau hata.
Yeah, ulimuona?
Ini kune.
Ako na mwili kukushinda hata.
Ah, asemaje sasa ye hiyo mwili yake ni for commercial purposes. Mwili yangu ni ya ngono. Yangu ni ya ngono, hatuwezi toshana.
Yeah, he's around and ako tu for 3, 4 days alafu arudi.
Ah, mano ber, mano ber. Nyasaye mondo oritu kendo ogwedhu.
Erokamano osiepa.
Sawa sawa.
Ero. Thank you, bro. Salimia Liz.
Haya, namsalimia sasa niko na Evans.
Okay, salimia Evans. Karisechopo Nairobi.
Eh, ndo waduka uno.
Oh, sawa, sawa.
Haya.
Aya. To God be the glory. Meskia guys, know the difference. Don't call everybody your friend. But for Bansi, I'll die for her. That lady alisimama na mimi mpaka kama ushago kwetu anajulikana hata kunishinda. Na mi kwao nisipoenda kwao mamake anauliza maswali.
Naona watakatifu wakiaga dunia, dunia ewe dunia, kwaheri sana. Hii ni mara ya mwisho, hatutaonana tena. Dunia ewe dunia, kwaheri sana. Bwana atawapa pole huku akiwapokea na kushikana mikono, poleni sana. Wakipanda pole pole kuingia paradiso, mji ulio mzuri Yerusalemu.
Nyakwal, dakika moja.
Sema pilot,
Ulikuwa kipindi hiyo ngoma.
Nyakwal, acha nikwambie.
sema baba, wewe ufunguka, mimi nitakusupport bana. Kama mbaya mbaya.
Rachel Otuoma, Rachel, I am very disappointed with you. Not because we share an enemy, just because your best friend Bansi, your best friend
Let's move. Swami.
Yeah, turu.
Bansi unamwitanga my sis, my sis, my sis.
Turu turu. Ati turu turu.
Mwenye anatusiwa night and day na huyo mtu.
Turu turu turu.
No, no, mimi usiseme that
Na hii ni wako nani?
Turu turu.
sijui, no, no, no. Wacha nikwambie, Rachel, you do not have a backbone.
Turu.
I swear to Rachel leo, no. Hata it's not even about us.
Wacha atoke
It's not about us. Think about your best friend. Mwenye anatusiwa night and day na ujamaa, umempandisha kwa live yako. How do you think Bansi feel right now?
Wataka attention yetu.
How come usipandishe Bansi kwa hiyo live? That was so fucking wrong, by the way.
Guido, nimecha.
Wapi nimela kuja
It's okay. Mimi imenitoka.
Kama big up kimecha.
But Rachel, that was fucking very wrong.
Imetutoka. We kwaya.
Kwaya rudia twende nalo.
Kwaya, tuendeleeni na ngoma kwaya. Tuwapei attention, nataka attention yetu.
Sinema zitatolewa kwa watu
Kwaya.
Na na ni na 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 na.
wote wabaya.
Watu wote wabaya, sinema zitatolewa.
Na na watatolewa. Manyoka na manyoka wote watanyongwa, wakanyangwe shingo.
Apondi, hebu leta keki kwa gari, tukate mkule ndio tuende.
Mbona wanatuharibia ngoma?
Hebu muimbe ndio tujue kenye tunaimba, tusiimbe mambo zetu. Hebu imbeni kwanza tena.
Aya, imeishia hapo.
Sinema zitatolewa kwa watu wote wabaya wafanyao mabaya
Wewe wacha kuniita ita.
Mlete pale.
ulimwenguni. Siku hiyo itakuwa siku ya ajabu sana. Iko wapi keki ya Pondi?
Leteni keki kwa gari, mlete
Hadi wa
Munaendanga church wapi?
Leta keki.
Oh, nyinyi wa SDA.
Hapo nani?
Eh.
Na Nyakwa ni SDA pia.
Tunaendanga SDA. Unaona tunajua kuimba the same nini?
Jennifer unaitwa Jennifer si ni Mumeru.
Lakini unajua Jennifer, hii song ya Jennifer ina changing every day inakuanga word different.
Ana unajua ko confuse. Ana ni kama ana ko confuse hata hajui hata anasema nini. Ona.
Oh.
Yeah.
Anabenta calm down. Nini nakusumbua unayumba yumba?
Hiyo baridi kwa hapo.
Wewe ni MSDA na wewe ni yes Bri, niambie my love. Wewe ni MSDA na Nyakwar ni Mjaluo.
Ya Nyakwar ni Mkatoliki.
But Mjaluo hafai kuwa MSDA.
Kwani hakunanga Wajaluo wa SDA?
Hakunanga Mjaluo MSDA.
Ndio nasikia sauti yangu sauti chini.
Uninyonyeshe.
How are you?
Ya Pondi.
Abodi.
Happy birthday to
To you. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Hufai kuweka bei kwa birthday ya watoto.
Hiyo ni keki, sio ugali. Jennifer ndio ukate boxing.
Kata, kata.
Hajakata poli.
Kata, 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 kata,
Nani kata sahani na kisu.
Usiogope.
kata, kata.
Wacha Jennifer ifungue. Ah, ijaanza kukatwa.
Kukata keki.
Ngoja.
We.
Abravini,
Bravin, go leave us alone. Stay from us.
Tena jam.
Bravin, stay.
Wewe utaniumizia mtoto wewe.
Amesema anarukia jam.
Nani Liam ataumia brother? Acha
We, kwani mko na muli hapo? Nyakoa.
Mkuli ni nini?
Mko na rap muli?
Hebu acha tuweke.
Kuna kwanga na madharau. Rafulusi yako US.
Wow, we.
Wow.
5000.
Uko
sure?
Ah, nimeongeza thao six. Lakini bado iko sawa.
Hata hii ndio nitaenda na nyumbani.
Is that pink the favorite color?
Hiyo keki mkose kutubakishia.
I looks nice.
Eh?
Ateini
Keki sio ugali.
Ini
Hiyo ni keki sio ugali.
Kata keki.
Hele
ni keki.
Hiyo ni keki sio ugali.
Ah, nyinyi mnamwaga mwaga vitu jamani.
Mnamwaga mwaga vitu kwa my iPhone 17.
Jamani, iPhone 17 Pro Max nimeuza mpaka
Simu zingine hamwezi mwaga, lakini roho inawambia kitu mwage kwa iPhone.
Zoom. We kama watu wa Zoom endeni mzoom kwa tuzoom kitu.
Wewe Steve, wewe imbia mtoto usizoom kitu.
Ini keki sio ugali.
Hiyo
Ni keki.
Sio ugali. Ni keki.
Ni keki.
Ngoja kwanza nikuchukulie video.
Uko off, uko
Si Jennifer ameimba hivyo, amesema hii ni keki.
Chukua video.
Wewe uko slow na Jennifer uko
Anako kwa dunia yake, ona macho. Ana tunajua tu mtu mwenye ako hauko na sisi hapa. Zoea. Kwani wewe unakuanga umeweka kila mtu kwa roho?
Ndio hii chakula imekuja.
Chakula imekuja, so tukule kwanza. Tukule kwanza ndio mkate keki.
Eh, wacha wakule kwanza, I think so.
Oh, sasa mnaonaje keki pia mtoto wangu? Baby Pink.
Yeah.
Hapo ndini Baby Pink. Samira na wadress kwa platform ya nani? Durus basi. Niliambia kwa comment section wakuje hapa nini wakakataa hapa Ruai. Tuko Ruai.
Eh.
Tuko Ruai Gardens tukule keki na Posh wakaniringia. Hapa Ruai Gardens nani ajui? Mkakataa kukuja tukule keki. Comment section haki mnakuanga saa zingine na no problem. Anasema mumemroga. Sasa hiyo wewe unaandika hivyo watu wamemroga. Unajua mama yako anapiga nyumba na nyundo saa 9 ya usiku. Warogi ndio mnajuanga kusema. Do you know kuna watu hata hapa kwa WhatsApp kwa hapa kwa comment. Mama zenyu wanarusa nyundo usiku juu ya manyumba na hiyo msemangi.
Kwani chakula ilikuwa inakuja kwetu? Ai?
Za watu ndio mnajua kusema huyu anaroga, huyu anaroga.
Hii chakula inakuja hapa pia.
Baba yako mwenyewe anakimbiza ng'ombe saa 8 ya usiku, hiyo usemi. Hiyo msemangi. Eh? Mume protect makuenyu lakini kwa watu wengine mnanika. Tumukisikia tu kuma waka, musaku tu address hadi watoto wetu. Eh? Sasa hiyo wewe unasahau baba yako pia anakimbiza ng'ombe nyumbani usiku. Amechosa majirani. Wewe huwezi tangaza because wewe ni anonymous kwa TikTok. Ati famous TikTokers tunafanya tu hivi kitu kidogo. Ha? To uolo wa. Ati tusamee. Comment section nani anakuja tukate keki? Food iko wapi? Nilikuwa nasema.
Mimi hata sijui kwa nimeenda wapi na nilikuwa fikiri nakuja huku.
Ya iko kwa chakula yetu.
Nimeacha waikata kachumbari. Na ule mwanaume ni mkubwa, mama.
Na yule mwanaume amenona. Upenda ana ni mute ni unatutreat vibaya, ani mute.
Ngoja ninaongea, ngoja. Ni mwanamume mgani una address hapo ati amenona?
Wanatusengenya.
Amepita jamani, atakusikia.
Anapenda anatusengenya.
No, siwezi wasengenya, no. I will never do such a thing.
Anapenda aki usitusengenye wageni sisi ni wageni hapa kwako. Wewe unaweza sengenya hadi mgeni.
Sawa. Hebu tukateni keki na mtubakishie.
Haki mimi ninakuwa na
Tuwabakishie keki.
Ngoma.
Hapo ndipo kujani tu tukatekate alafu mkule.
Eka ngoma ya happy birthday.
Ndio zile chakula inakuja tu, ngoja tuone.
Happy birthday to you.
Hizo ni zetu. Usiimbe birthday, wamesema tukule kwanza. Unapeleka hapo? Oh.
Acha
Sasa hii meza iko na keki.
Haya basi
Utatuongezea meza nyingine na huko.
comment section tuko birthday.
Sawa.
Comment section tuko birthday hapo ndi.
Yeah, to focus.
Tuko birthday.
Focus comment section.
Watu.
Focus. Aha, tuendelee Nyakwar.
Comment section wanataka ufocus huko kwa Samir.
Comment section, please.
Tumeza.
Can you please focus? We have better things to do.
Yeah, Samira.
Tunafaa kucelebrate birthday ya Pondi na style.
Na mbona bro, na mbona nyama ni kidogo?
Apondi, kuja hapo ukate keki.
Wewe wanaume. Wewe. Huyu kijana huyu.
Hii ndio nyama ya 3000.
Nani huyu anaita nani kama mbuzi?
Nani wanaitwa kama mbuzi?
Sasa nyama ya 3000 ni cheap, nyama mingi hata ikwangi mingi.
3000 and what? Nyinyi wenyewe pia nyinyi mnagawa nyama watu wakienda ama.
Tunakula na wewe hapo, sio? Tunakula na wewe hapo.
Unaona, mkikuja hapa hakunanga kukula mtu asibe, una bite bite. Bora tukate keki tuishi. Msikuja hapa kukamata ugali mkidhani mtu anasiba hapa. Onjeni tuonje onje tu. Bora tumeonja, si ndio?
Ati ni kuonjaonja si kukula ya kula.
Oh, wanako wakula kuenda nyumbani jioni wapikie chapati na githeri.
Eh, jioni muonje onje tu.
Msikubali.
Wapi kijana wangu? Kuja hapo.
Mary mulika hivi. Hizo machipo. Bravin, Bravin, it's only for biting biting.
No any comment that does not include
Sawa. Let me put for you babe. Ni nani kata hiyo? Ni nani ngoja?
You can read them, but you can
Lea. Oh.
Liam.
read them not.
Comment section sawa, message is home. Hana enjoy, thank you. By the way, babe, nikwambie.
Imeishia hapo.
Nyakwar, usijaribu kupostpose hapo ndo uende na keki kama hujatupea keki Nyakwar. Nyakwar. Unaona Nyakwar venye amejaribu kuwepa hapa na keki?
Ambie tuna keki tunakula.
Nyakwar. Nyakwar. Doris, it's okay.
Shoto, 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 shoto.
Nyakwar.
It's okay. Sasa unamweka si uache arudi anakama ako kwa simu I think. Because simu yake imelia. It was like, oh ndio hii.
Ya kesho tu.
Besti ya ukunywi. Oh, kazi ni kuzumzumu watu hapo.
Nitaimba na kucheza.
Nyakwa simu yako iko 9%.
Wacha mishumaa.
Moderators, please.
Chumvi.
Moderators.
Chumvi.
Hey, focus.
Nimekuletea zawadi kidogo lichobarikiwa. Simecha moderator. I didn't see afanye nini.
Shikeni ugali jamani wasichana.
Ati tunakapika
Nakapicha kako nitakapost.
Oh, wako na
Wasokupenda itawakost.
Ati leo ni birthday ya Pondi.
Leo si marafiki zako tunasema happy happy guys.
Happy birthday. Apondi.
To you, happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Na wewe hii chakula na nini?
Na mkono.
Anashapata diaper zangu.
Ah, kwani kuna ugali sinia mbili kumbe?
Ni inbox.
Ah, na hii nyama ni
Ni inbox kama hujapata.
Ah, eh.
Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Babe, ule mama tulilipa kuku alideliver.
Ati dirivana ana matusi munapewa.
Alileta guy.
Alileta?
Mimi natukaniwa nini?
Na nilikuwa alileta.
Mimi munikome. Mimi ni mtoto mdogo.
Alileta but alileta akiwa amechelewa. Mimi hai.
But she delivered.
Yeah, uko nataka kumwambia.
Sasa ingelipuka.
Guy.
Wamuke ulete
Alileta huyo mama.
Yaani waja eti oh, kuna nyeni nyeni, mtoto wangu anasema nyeni.
Faiza. Nyeni. Nyeni.
Kuna hiyo ni
Wabeba anasemanga. Nyeni.
what is that?
Beef stew.
Waambie wanitukane, wachukue hizo matusi wajitie kwa
Beef stew. Hapo sasa.
Ngai niko na watoto wake Steve wa.
Okay, sawa, tulia.
Focus.
We tuna focus na kukula sisi.
Jennifer, utafungua live usiku, focus.
Hatufungui live. Sahii tuko focused on the good vibes.
Jennifer.
Let me tell you, the devil comes in, the devil anakujanga mahali mko mna enjoy.
Nyama ni tamu.
Unasikia? Jenny, shetani anakujanga saa zenye muna have fun.
Eh.
We were having fun, tukakuwa distracted. Let's not get distracted. Let's focus on what is going on. Sahii tuko hapo ndi Na birthday.
Yeah, ni birthday ya Pondi.
Mashoto. Eh.
Shoto tupige shot juu hapo.
Haya, tuendelee na music kama mnakula.
Jennifer, umenitesa tangu nikuje hapa. Yaani tunakula na unanyamba pana, hii si mzuri.
Hebu Jennifer amenyamba.
Aki imagine Steve, kila saa Jennifer ananinyambia
Justice for Jacoa.
Guys, justice for Nyakwar.
ya. Aki si poa aki.
Hadi mtoto ameamuka.
Inanuka aki Steve.
Tunakula na wewe.
Guy, Jennifer mbona ufanye hivyo?
Jenny.
Aya, tumbo yangu ana ni mbaya na tumbo.
But you excuse, guys. Hadi mbele ya watoto surely.
May this friendship never find me.
Amen, amen.
Aki tumbo yangu inauma Nyakwar.
Ndio imeniweka chaji simu yangu.
Hiyo ni simu yangu mnachaji nayo. Hebu leteni hii nazima tutalipa bili na nini? Lete! Hiyo baba unipe. Nipe hiyo kitu kideromia. Jennifer, unajua si poa hata kama una ama kuna mtu alikurarua mkundu jana. Ah, mafi yako itoki normal kama mwanamke.
Tumbo yangu inauma, inaguruma.
Ati hapana, hapana. Na mtu anaswaga hadi panya kwa maisha yako.
Ndio wale
Si tuna address ukiwa Mombasa.
Wewe Jennifer wewe.
Aki ana tumbo yangu inauma imagine.
Tukunywe maji ama ino.
Unajua babe, babe, unajua ana anadanganya.
Si ukunywe ino ama.
Ana mute, sijui anasikiza nini, anarudi kama amechange sura. Anaacha kusikia hizo matakataka.
Mimi hata siko huko. Hata simu yangu sijui iko wapi.
Babe, chumvi.
Tukule tukule tukule.
By the way, acha Nyakwala, I'll say this.
Kunyweni ino.
Tumesema hatutazisikiza.
Mtupe chumvi.
Guys, tunaadresiwa. If you want to go listen to that nonsense, we enda.
Go. Wewe ukitaka kwenda enda.
Nene.
Don't tell us.
Imali, we don't care.
We don't care. Usituambie.
So wacha tucharazwe, wewe ndio usikize na ukae huko.
Na ukae huko.
We don't give a fuck.
We don't give a damn. We have
Sisi tuko shoto
Leta hiyo
better things to do.
shoto.
ugali, unapeleka ugali na sisi tunakula.
Piga shots.
Yep.
Twende sherehe.
Yep.
Turudi Nairobi.
To address.
Pesa pondi kidero ni kama amekunywa pombe.
Msituambie guys, please, okay?
Tupe ugali.
Sasa pombe gani mnakunywa?
Yeah.
Weka, unataka ngoma gani comment
Pombe
Unalewa.
section?
Baadaye
Wewe utakula nini wewe unapeana ugali?
Ni dance.
Wewe ukishapeana wewe utalala njaa.
ukisema mtu ati tunaadresiwa nitapiga block.
Unapiga bas. Mtu akicomment
Nani?
Kwanza wacha nikuje na main
Ambia kuuza usifunge hiyo kitu.
ingia na akaunti
account yangu.
Alafu nipe hiyo soda ya Lee ama nipe hiyo ya.
yako hapa. Mtu akicomment mnatusiwa. Block ya mkundu.
Nampiga block.
Na nipatie soda ya Lee ama kunywa.
Unapiga block ya mkundu.
Tunaenda.
Mtu akidai sema tunatusiwa, block.
Afadhali sisi tunasusia. Wewe unakuja kudeliver information hata utusiwi. Maybe it's something about you need to do ndio utusiwe wewe mwenyewe.
Kula sasa kidero.
Uko hapa kazi ni kuambiana unatusiwa na unatusiwa na hata kumna mtu anakumention. Motherfucking. Comment sasa, sema tunachambwa. Sema nimefly na account yangu. Sema tena tunachambwa mahali.
Block.
Fuck that. We don't give a fuck. Sisi tuko enjoyment.
Eka uzalima kwanza udance. Na unajua juzi ulifanya hivi by the way.
Ozalima.
Why would you do?
Babe, that was my signature move.
No, we don't like. Uliona venye alifanya live? Ulimuona live huyu?
Si nilipiga wa Monduru.
But why would you? Oh, la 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 la. Ndio huyo nyau, ndio huyo kapusi. Thank you for the nya, what do you call it?
Mnatusiwa, nimeona mmoja block, confirm.
Block confirm. Thank you.
Mwingine next.
Thank you so much, Irene.
Nimeona mwingine mnachambwa, block, confirm.
Block.
Haya, tuendelee na shoto.
Shoto. Mina wekonokia
Uzima.
Nalegeza. Nilegeza malegea.
Yeah, nalegea.
Oh, nalegea.
Nako macho.
Ufanye venye ulifanya.
Yeah, fine. Uko na miguu mbili za left.
Oh, wenzako ni za right. Guys, Sikemashi alifanya hivi, alafu akafanya hivi. Alafu akapiga nini? Hodari wa mapenzi, jamani kupendwa raha.
Wait, ninalegezwa ama nalegea?
Unalegeza.
What does kulegeza inamaanisha nini?
Ai, si unalegeza kwani unakaza kila saa?
Kulegeza ni nini?
Yaani weka ngoma
Ah, say the words. What does kulegea mean? Kulegeza. Wacha kusoma comments. Unajifanya unajua Kiswahili.
kule, hebu niulize tena. Usijaribu kuniaddress. Uliza tena nikupee jibu.
Kulegea ni kudu nini? Hiyo ni kifafa. Hiyo ni kifafa bye. What the hell is?
Si kifafa hiyo si
Hiyo ni stroke. Ati. What the fuck?
Ati hiyo ni stroke.
Lawyer, huyo.
Like loosening.
Hiyo ni stroke bana.
Hiyo ni stroke.
Hivyo ndio unafanya
Wamesema to loosen.
Hiyo ukifanya hiyo ni kushikwa na nini ukifanya nini?
Ukifanya?
Ile kitu tunashikangwa, ile kitu unafanya nini ukifanywa nini?
Eh? Atukifanywa?
Ile kitu unafanyanga nini ukifanywa nini?
Ile ya nini?
Alafu unasema
Wamesema ni goosebumps.
Oh, ni goosebumps. Okay. Hey, okay.
Ah, weka ngoma.
Aya, goosebumps.
Hii ni nywele gani? Ulisema ni nywele gani?
Ni Savannah Dry.
Hmm?
Oh, Savannah Wet. Havana Calls.
Mbona umesema Savannah Wet?
Babe, uniulize swali lingine kama hiyo. It's called ama I just mimi nimesoma comments. Wamesema
Kuna mtu ameandika hapa Savannah Wet mahali?
Wamesema ni Havana Calls.
Weka ngoma basi ni dance. Kwa nini? Kuna hii song ya birthday.
See, let me do it on my phone. It's easy to do it on my phone.
Ya punda. Hmm?
Jamani, kitu natafuta hapa sipati. Sasa iko wapi hapa? Amalai, Amalai, Oriena. Kai, kwani sioni, mbona sioni kitu natafuta hapa? For cousins, 2 liters.
2 liters.
Yeah.
Haina 2 liters, ni 1.5.
One, yeah.
One Ya Promesa ama?
Exactly, yeah. No, four. For cousins.
For cousins, sweet.
Sweet.
Sweet. Sweet. Red. Red.
Yeah, red. Yeah, that one. Alafu na nini ingine? Let me ask. Wewe, nimeambiwa ni buy kitu. I want to drink today. Sasa ni buy kitu nataka kunywa. Kitu nataka kukunywa leo kwa nyumba, nitaenda nayo baadaye. Askoni, hiyo ni gani? Okay, thank you. Hii mnataka nivuvue kitu sijazoea. Wewe. Wacha nikunywe ile kitu nimezoea. Nataka kunipatia ni roro yeyote. Nikishatoka dina nikunywe wine yangu kwa nyumba, taingia live. Ilikuwa niende kwa Bansi lakini nitaenda kesho. Nitaenda kesho because there are some things we need to panga mbio mbio. Unajua Mluya kwa area. Si niliwaambia Rorashio inafanyika. Ako for 4 days peke yake. I'm fine. Huku hakuna nini. Hakuna Coke. Yeah, unajua kuna vitu mimi na Bansi tunafaa kupanga a lot. Natafuta original Coke.
Yeah, two. Cause tuna weekend tuko na nini? Weekend tuko na event, tunaenda nini? Tunaenda Lulu hii ya Lulu Hassan. But before the weekend tunafaa kuenda Kabondo. Tunafaa kuenda Kabondo. Thank you. Hi. Eh, before tuende Lulu Hassan tunaenda Kabondo. Mi na Bansi and a few friends. Yeah. Hata naona Bansi amenitext. Oh God. Tenda kwake kesho.
Yaani
Agekujoin ah. Wacha nikwambie when mtu wa Bansi ako around, siwezi kuwa around. Ile heshima ya beshte tunakwanga nayo. So kesho tunakutana wote, hata na mtu wake. Thank you. Thank you, thank you. Felian, don't mute, block. Yeah, lazima upatie your bestie heshima. Si saa zote utaenda na yeye mahali ama mnakuwa pamoja.
Niweke bag.
Mm-mm, usiweke bag. Respect matters. Yeah, very true. Dakika moja na dakika moja nalipa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.